Lazima watu tuheshimu mitaji ya watu, lazima tuheshimu ofisi za watu. Yule mama pale kwenye lile genge, yeye ndo ofisi yake pale. Yule mama pale, mama lishe pale anapopika, yeye ndo ofisi yake pale. Lazima iheshimiwe, na tusiguse bidhaa wala ofisi ili tuweze kupata fedha. Nilisema hivyo hata kwa bajaji, nikasema hivyo hata kwa bodaboda. Nikasema bajaji ama bodaboda ama gari ambayo itashikiliwa kituo cha polisi iwe ile ambayo ilifanya uhalifu wa silaha. Kama amebeba wauaji wa silaha na hiyo bodaboda ni dhamana, basi hiyo ishikiliwe. Kama alibeba madawa ya kulevya, jambo hilo kubwa, basi ishikiliwe. Lakini kama ni jambo la faini, mpeni bodaboda yake ili akatafuta hiyo faini awalipe, maanake hiyo ndio ofisi yake. Mrudishieni. Hizi sheria zingine tulizirithi za kikoloni koloni hizi za wakati wale wakoloni ni weupe alafu na watawaliwa ni weusi, tumezirithi. Tuendelee. Mtu unayemfahamu unashikaje kitendea kazi chake? Si unamfahamu? Makosa tunakubaliana, mtu akikosa alipe. Mpeni, mwambie umekosa hili, unatakiwa ulipe, nenda katafute, alipe. Ndio hivyo tumekubali na hizo fine. Tusishikilie ofisi ya mtu. Na yasema haya kwa bajaji, na yasema na kwa ofisi, na Mheshimiwa Rais alivyoingia tu kwenye biashara zingine alisema akaunti zisifungwe wala ofisi zisifungwe, watu wafanye kazi.